الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislam, ahbaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nami naihusia nafsi yangu dhaif kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui yetu ya leo tukiwa tupo Shawwal tarehe 12, tarehe 22 mwezi wa Shawwal, nimeazimia kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tukumbushane arrujuu walintikasu baada iltizami wa taa, watu kurudi nyuma na kubadilika baada ya kwamba watu hao walikuwa wameshikamana na ibada na taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi uliotangulia nyuma yetu sote ambao kwamba tuko hapa leo ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa kama alivyoyasema hayo Mtume alayhi salatu wassalam, na kila mmoja ndani ya masiku hayo alishikamana kisawasawa na akamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viwango alivyoweza wakati huo. Lakini baada ya hapo leo tunapata safu kubwa katika mgongo wa ardhi imerudi nyuma na kuacha kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti huu au misikiti yote duniani, Ramadhani ilikuwa haitambuliki Ijumaa ama swala ya kawaida. Wakati huo kila msikiti umejaa Waislamu, au kwa uchache tuseme kila msikiti ulijaa watu, kila msikiti ulijaa watu, kwa sababu tukisema Waislamu kuna baadhi ya ahkami itakuwa tunakosea. Wanawachuoni akiwemo al-Imam Ahmad bin Hanbal na Imamu Shafi'i walikwenda kwenye msimamo ya kwamba tariku sala kafir, yule mwenye kuidondosha sala na akashika shughuli zake, huyu ni kafiri. Na tukiwaacha wao, tukimchukua Mtume alayhi salatu wassalam, kiongozi wa wema waliotangulia na waliopo duniani, naye pia katika hadithi zake sahihi anatuambia mwenye kuidondosha sala nani? Ni kafir. Sasa tunaposema misikiti hii ilikuwa imejaa Waislamu, huenda kauli hii tunakosea. Sasa tuitumie kauli ambayo kwamba iko kati na kati ya kwamba misikiti yote duniani ilikuwa imejaa watu, na hili ni shahid. Leo tuko ndani ya Ijumaa saa 6:30, msikiti haujafika katikati, na zile safu ziliopo watu wamekaa mwane mwane, kwa sababu bado tu wachache. Sasa nikaenda kuichukua maudhui hii ya arrujuu walintikasu, kurudi nyuma na kuacha muamala uliokuwa mwema Na kubadilika moja kwa moja na kuacha ule wema tuliokuwa nao, baada al-iltizami wat-taa, baada kwamba watu hao walikuwa wameshikamana na ibada kisawasawa, kila mmoja akawa akiisoma Qur'ani vizuri, kila mmoja akawa akifika msikitini mapema vizuri, kila mmoja akajitahidi wakati huo akawa mwema bimaana alkalima. Ahibai alkiram, inna dhahirata arrujui an iltizami bihadha ad-din qad intasharat fi lmuslimin. Ugonjwa huu wa umma wa Kiislamu kurudi nyuma na kuacha ibada kiholela ni gonjwa ambalo limedhihiri kwa Waislamu, yani Waislamu wa zama zetu hizi, kuacha kuswali sio balaa. Temu yoyote akitaka asali, temu yoyote akigena narudi anasali, wala haraja alaihi, wala hakuna tatizo kwake, kuna tatizo. Sasa tatizo hili limeenda kuenea. Fakam minan nasi yashtaki min qaswati qalbihi, ni wangapi leo katika watu ambao wanashtakia kususua kwa nyoyo zao, yaani kwamba moyo umekufa, hauna himma na ibada, hauna hamu na taa, moyo ushakufa. Nikiitaja hadithi ambayo kwamba usahihi wake ni mchache ama tuseme ni dhaifu. Hadithi hii inasema hivi: inna hadhihi alquluba tasdau, hakika ya hizi nyoyo zinashika kutu, kama tasdau alhadida idha asabahu alma, kama vile ambavyo kwamba leo chuma kinashika kutu kinapoguswa na maji. Masahaba akamuuliza Mtume, wa majilauha, na ni kipi kisafishio cha kutu hizo, wakati tayari moyo ushachafuka umeshakufa, tunaufufua vipi tena urudi upya na kuwa hai? Mtume akasema dhikrul maut, ni pale mwanadamu atakapokaa peke yake kajikumbusha habari ya kifo, yaani kile kifo mwanadamu akitasawar namna itakavyotokea safari hiyo na namna itakavyoandaliwa na mpaka atakapokwenda kuachwa kwenye mwanandani na giza la kaburi. Akishavuta picha maneno haya, huende ikawa sababu ya moyo wake kurudi kwa hai. Na dawa ya pili, tilawatul Qur'an, kuisoma Qur'an. Kuisoma Qur'ani kila wakati kunapelekea Muislamu moyo wake kuwa hai, na moyo ukiwa hai ataepuka jarima la kuacha ibada. Tatizo la kuacha ibada na kwenda zetu shughuli zetu, hii inaashiriwa kwamba ule moyo ushakufa na hauna kazi tena. Kwa hiyo watu wengi wanashtakia tu, bwana, siku hizi sio kama nilivyokuwa mimi, nilikuwa nikisimama usiku bwana nkasali na kusoma Qur'ani kila wiki. Mimi Jumatatu Alhamis ilikuwa ni ada kwangu, sidondokwi nafunga. Anasimulia hayo, lakini anarudi anasema, mara hii bwana siwezi tena bwana, napata uzito. Baada ya kwamba yeye moyo wake ulikuwa mutmainnan bidhikrillah, umetulizana kwenye utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa taatihi, moyo wake mtu huyu ulikuwa umetulizana kwenye taa, yani hakuna jambo linamhusu Allah yeye likampita bure. Chochote ambacho kwamba anafahamu hiki kitaongeza amalu saliha, Kitajaliza kwenye kapu langu la matendo mema. Yeye alikuwa akiwania kwa upesi kabisa. Ni jambo gani linapelekea sisi leo tunarudi nyuma kwenye taa? Ni jambo gani linatupelekea sisi leo ibada zimekuwa ngumu kwetu, yaani ibada za kushtukizia. Muislamu anashtukizia leo ni Ijumaa, Muislamu anashtukizia adhuhuri watu wanasali, Muislamu anashtukizia ni saa 7 bana, do likuwa nifunge sunna, kumbe leo ni Jumatatu nishapitwa. Yaani ibada zetu zimekuwa za tunashtukizia tu sisi. Jambo gani linatufikisha hapo? Wanachuoni wanatuambia alghaflatu an dhikrillah, sababu ya kwanza ni kule kughafilika na utaji wa Allah. Hatusomi Qur'ani, hatumdhukuru Allah bil istighfar, yani sie tupo tupo tu. Fala yuhafidhu ala aladhkari shar'iyya, Muislam hazingatii hahifadhi zile dua za kisheria. Dua za sheria ni gani? Muislamu leo anaingia chooni bila dua, amekosea hapo. Muislamu leo anaingia msikitini bila dua, kakosea hapo. Muislamu anatawadhi baada ya udhu wake hasomi dua, kakosea hapo. Kwa hiyo dua hizi tunaziona ni sunna, hazina uzito, lakini kumbe akidumu nazo Muislamu huyu zinampa wepesi wa kutekeleza ibada mbalimbali, zinampa ule wepesi wa kukumbuka nyakati za taa na kwa mwepesi wa kutekeleza taa hizo. Kwa hiyo kule kudumisha dua kila sehemu yake dua yake inampelekea Muislamu huyu kuwa mwepesi wa kumtaja Allah, baada an kana yuhafidhu alaiha. Anafikia pahali Muislamu ameghafilika, kajisahau, kaziacha dua, kaacha usomaji wa Qur'ani, lakini nyuma Ramadhani alikuwa yote haya akiyafanyia kazi. Ramadhan alikuwa akisoma dua baada ya udhu. Ramadhan alikuwa akisoma dua anapoingia msikitini. Ramadhan alikuwa akisoma dua anapovaa nguo zake, ima mpya ama za zamani, dua zote anajua. Lakini sasa hivi yakamjia magonjwa ya kughafilika, anavaa t-shirt yake huyo, anakwenda mbio, hakuna dua tena. Muislam anatoka nyumbani kwake, hakuna dua tena. Muislam anakula chakula, hakuna dua tena, hakuna. Sababu ya pili inawapelekea umma wa Kiislamu kuweza kushindwa na taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kwamba walikuwa wakishikamana nazo huko nyuma, ataalluqu bidunya. Sababu ya pili ni kujifunga kwenye dunia, ile dunia ukaibeba mzima mzima, washaghafu biha, na kuzamia ndani yake, yani hautaki jambo hata moja likupite, mpaka ikafikia pahali ikawa sasa Muislamu huyu jambo la dunia yake likimpita anapata maumivu makali mno. Ikifikia pahali harakati yake ya kidunia ikishampita kaikosa, wallahi anapatwa na simanzi na huzn. Jambo hili linapelekea kufikia mahali Muislamu huyu ibada zinapita, hakuna tatizo. Kwa nini? Alikuwa kwenye mkutano bwana. Leo wengi wanapitwa na sala ya dhuhuri ama salatu la asri kwa sababu wapo kwenye mikutano yao, ima ni mikutano ya kazini au ni mikutano ya harusi. Yani eti harusi ambalo ni jambo la kiibada, eti linakosesha watu kuswali kwa sababu amekaa wanagawanya vitu, chukua bandali moja, chukua gunia hili la mchele, we chukua mbuzi bana, mimi nachukua basha 10,000. Eti hii inapelekea wanakosa salatu la asr, wanakosa salatu dhuhur kwa sababu walikuwa na kikao.
Kwa sababu eti walikuwa na mkutano na mkubwa. Wallahi utakufa na huyo mkubwa wako atakufa. Yule mkubwa wako ambaye kwamba anakusha sala atakufa, ima qaribin am baid, ama afe wa kwanza ubakie, ama afe baadaye utangulie. Inafikia Waislamu wa zama hizi, yani ibada zao ni jambo la kawaida, mpaka wanaikosa ibada hiyo kwa sababu eti wako kwenye mkutano, eti wako kwenye mkutano wanakosa swala. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min attuqa taqallaba uryanan walau kana qasiya wa khairu libasi alabdi ta'atu rabbih wala khairan liman kana lillahi asiya. Wasemaji wa hikma wanasema, wallahi inafikia pahali mtu kama hatokuwa tayari kulivaa vazi lake la uchamungu, akavaa vazi lake la uchamungu, yani ile swala ikawa kama vazi lake, akiikosa ni sawia kwamba hana nguo. Wewe umekosa nguo, unaweza toka nje nyumbani kwako? Sasa ifikie pahali kwamba hii swala ni kama vazi, inapotushinda na kuikosa ni sawia hatujavaa nguo. Ifikie pahali hapo mwanadamu kama hayupo tayari kulibeba na kulivaa vazi la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, taqallaba uriyanan walau kana kasia, atazunguka duniani akiwa hali yupo uchi, hata kama kavaa mavazi. Na vazi ambalo kwamba ni bora kwa kila mmoja ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna kheri yoyote kwa atakayeshika barabara ya ukafiri na maasi. Hakuna kheri, hakuna kheri kwenye kupoteza sala kwa sababu ya mkutano. Hakuna kheri hapo, wala hakuna kheri kwamba eti umesali Ramadhani ukafunga ukatoa na sadakat, kisha hatimaye sala hizo kwisha, kisha hatimaye sadaka hizo basi, kisha hatimaye kuwalisha watu chakula ishasimama mpaka Ramadhani nyingine. Hapo hakuna kheri ndugu yangu, kwa sababu ya watu kurudi nyuma na kuacha ibada. Ya pili, ataalluqu bidunia, ni watu kuibeba dunia na kujifunga nayo, hawataki kuikosa hata dakika, na ikafikia pahali yashuru huwa bil alam, anapata maumivu ya moyo idha fatahu shay'un minha, litakapopita jambo moja au dogo la kidunia, itakapopita faida ndogo ya dunia anapata maumivu. Baada an kana yatatallau ila al-akhira wama fiha min an-naimi, wakati ambapo kabla ya msiba huo alikuwa akiitazama akhira na neema zake. Ramadhani bana, ukishafunga bana unapata kadha, kuna babu Rayyan, kuna hii na ile. Yani watu walikuwa kila mmoja ametazama na nyoyo yake akhira, anatafuta ni jambo gani atafanya apate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyie daima munachagua dunia, munachagua furaha ya dunia, munachagua ulimwengu, munaacha ile akhira ambayo kwenu ni bora na ni yenye kusalia. Yani akhira yako ndiyo bora yako na itabakia milele. Sasa munaacha hii ya milele, munarudi nyuma kwa sababu mko bize kazini, hamna tena wakati wa usomaji Qur'an, hamna tena wakati wa kutekeleza sala kwa jamaa msikitini, hamna. Sababu ya tatu ya kuwafanya Waislamu kuziacha ibada, almughalat fi lihtimami bin nafs. Muislamu huyu Kujibebea mambo ya ghali kabisa juu ya nafsi yake, kujibebesha majambo ya expensive kwenye maisha yake. Kwa hivyo daima yuko mbio ili kutimiza maisha yale magumu aliyojiwekea. Ana bili ya dikoda, ana bili ya wifi, ana bili ya yani mabili zakayaweka yakikusanywa 100,000. Hizo ni bili hajakula, watoto hawajasoma. Amejiwekea majambo magumu kwenye maisha yake. Almughalat fi lihtimami binnafs maakalan, kajiwekea ration ya kula ya ghali. Hali shekhe pishori 280, tataka mchele wa kilo moja 350, 400 kilo moja. Yani ile ration ya chakula iko ghali sana. Pamoja na ughali huo, amejaa magonjwa chungu mzima. Anakula vyakula vya ghali, lakini naye ana magonjwa akibandiko ushakufa. Sasa kutokamana na maisha haya magumu aliyojipangia kwamba hawezi kula chakula cha bei rahisi ili asimamishe uti wake wa mgongo amwabudu Allah, ugumu huo unampelekea yeye hana wakati na ibada, yuko mbio anatafuta afidie majukumu hayo. Wa mashraban, kisha akajiwekea na ughali kwenye vinywaji. Anywe maji ya marere ya mfereji hapa? Hapana bwana, kuna maji kijichupa kama hiki, chupa moja 300, na huenda pia ikawa ni hayo hayo, lakini anakwenda kununua wapi? Anakwenda kuyanunua kwenye mgahawa wa chupa 500 ambapo dukani ni shilingi 30 ama 25. Anakwenda lunch time anakununua chupa kama hii shilingi 500, wakati mgongoni kwake jirani yake yatima amelala njaa, yeye amekwenda kununua maji haya kwa shilingi 500. Au anakwenda na kunywa chai kikombe kidogo shilingi 350. Akiuliza, hebu muulize mama yako yuko wapi? Ya, yuko kwenye nyumba ya makuti huko anavujiwa katika kipindi hiki cha mvua. Yeye anakunywa chai ya shilingi 300 kikombe. Sababu ya watu kuacha ibada, almughalat, kujiwekea maisha ya juu katika vyakula vyao na katika vinywaji vyao, wa malbasan, na mavazi yao, wa maskanan wa markaban, na sehemu zao za kuishi na vipando vyao. Badala ajitafutie nyumba tu ya kawaida rent, afanye kazi zake, amcha Allah, anakwenda anakodi nyumba 40,000, 50,000, 60,000 shahriyan. Hiyo ni rent ya mwezi mmoja 60,000 au 100,000 bwana. Kisha anajisifu, mimi bwana naishi nyumba 100,000 kwa mwezi. Wallahi utishi kaburini bure na uende motoni. Ikapelekea ughali huu aliouweka, anashindwa kusimamia token ya msikiti, anashindwa kusimamia umeme wa msikiti kwa sababu analipa nyumba yake 100,000. Kashapiga hesabu, mshahara wangu nyumba ni 100,000, mshahara wangu TV yangu nalipa shilingi 5,000 kwenye dishi lake, mshahara wangu niko na wifi nalipia shilingi 10,000. Acha hizi zetu fake hizi analipia 10,000 wifi. Akishafanya hivi, mahesabu ya Mungu hayapo, hakuna hata 2,000 ya Allah ya mwezi, hakuna, hakuna. Kapigia gari lake mafuta ya mwezi mmoja ni pesa ngapi? Akitoka hapa akifika Ukunda imekunywa mafuta 5,000, gari zito. Kutokana na ughali huo anashindwa kuweka wakati wa kumwabudu Allah.
Kuweka wasaa wa senti yake kuitoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anashindwa, anashindwa Allah. Huyu anayelipia mafuta ya gari 250,000 kwa mwezi, anayelipia mafuta hayo anadaiwa madrasa fee shilingi 350 ya mwaka mzima anadaiwa. Ah, mwalimu, mambo magumu bwana. Kisha alafu tunapiga mfano kwenye vikao vyetu bana, mimi nina njaa kama mwadhini. Yani hata ana njaa mfano wake ni mwadhini. Bana, mimi mara hii mwezi huu umekaukiwa bana, sawa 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 na mwalimu wa madrasa bana. Yani tukakaukiwa mfano wake anapiga na mfano wa mwalimu wa madrasa. Sababu hii ya tatu inayopelekea umma kushindwa kupata wasaa wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa sababu wamejiwekea ugumu kwenye maisha yao, vyakula vyao hatari, mavazi yao balaa, vinywaji vyao usiguse, inakwenda mpaka sehemu ya kulala, inakwenda mpaka usafiri wake. Programu zote hizi akiziweka pamoja, hana wakati wa sala, hana wakati wa funga, hana wakati wowote wa kumpa Allah, hana, anatafuta dunia yake. Waqad kana yahtamu bitahsini akhlaqi wa ziyadati iltizami wa tamassukihi biddin. Lakini Ramadhani huyu anayeshindwa leo kutoa, anayeshindwa leo kuswali, anayeshindwa kusoma Qur'ani, Ramadhani alikuwa wallahi ameshikamana na ibada. Ramadhani alikuwa anatoa kweli kweli. Ramadhani alikuwa anasoma Qur'ani kweli kweli, lakini Ramadhani ishaenda zake, kame asharudi kwenye system barabara, basi ibada. Mtume alayhi salatu wassalam anavyosimulia Abdullah bin Sarjis radhiyallahu anhu qal, anasema Abdullah alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam idha safara, wakati anaposafiri, anapokuwa safarini, yataawadhu min wathai safar wa kabata almunqalib, alikuwa Mtume anapokuwa safarini anamuomba Mwenyezi Mungu amlinde kutokamana na machovu na balaa za safari na kutokamana na marejeo mabaya, asije akasafiri mwezi wake mmoja, wiki yake moja, siku zake mbili au tatu, akirudi nyumbani apate labda mtoto kashakufa, akirudi nyumbani labda ampate mama kashakufa, au labda shamba lake limechomeka moto, au labda nyumba imeshaungua. Anamwomba Allah, Mwenyezi Mungu, mimi ninakuomba wewe unilinde kutokamana na mashaka ya safari na balaa za wakati wa kurudi. Na miongoni mwa dua yake hii akisema, walhuru ba'da alkur, walhur ba'da alkur, yani na kupungukiwa baada ya kwamba mimi nilikuwa nimezidishiwa, kushindwa na ibada baada ya kwamba mimi nilikuwa na ibada, nilikuwa na ibada vizuri, lakini ghafla ibada nikaziacha. Hili nalo ni gonjwa Mtume akimwomba Allah alindwe nalo lisimpate. Tabia ya kuacha uchamungu na taa, tukaziacha sala, tukaacha kutoa sadaka, tukaacha kuamrishana mema, tukarudi kwenye maasi, ni balaa ambayo Mtume alimwomba Allah amlinde nayo simpate hiyo. Alhur baada alkur, maana yake arrujuu baada iltizam, kurudi nyuma na kuacha taa baada ya kwamba watu walikuwa kimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Mandhur rahimahullah anasema alhuru baada alkur, maana yake min an-nuqsani baada ziyada, yani kupungukiwa na neema baada ya kwamba tulikuwa tuna neema tele, kupungukiwa na pupa ya ibada baada ya kwamba sisi tulikuwa tukimwabudu Allah vizuri. Waqila maanahu, kisha kasema maana yake min fasadi umurina baada salahiha, Mwenyezi Mungu tunakuomba utulinde kutokamana na kuharibika mambo yetu baada ya kwamba alikuwa yako mazuri. Tulikuwa ni watu wa ibada Ramadhani, sasa hivi tumeshaharibika. Tulikuwa tukija msikitini mapema Ramadhani, sasa hivi tunachelewa msikitini. Tulikuwa tukifanya mengi kabisa Ambayo sote kwa ujumla tumerudi nyuma sote. Hili ni tatizo ambalo Mtume alayhi salatu wassalam alimwomba Mwenyezi Mungu amwepushe nalo mbali sana. Akalifasiri tatizo hili Alimamu Tirmidhi rahimahullah akasema, innama huwa arrujuu min al-imani ila al-kufri, tatizo la kupungukiwa baada ya kuongezewa ni watu kurudi nyuma, kuacha masala ya kiimani wakarudi kwenye ukafiri, au min ataati ila almasia, au kuacha ibada za kumtii Allah watu wakarudi kwenye masia. Ndugu zangu katika imani, alintikasu baada alitizam, kubadilika kwa Waislamu na kuacha ibada baada ya kwamba wao walikuwa wamebeba ibada kisawasawa, ni tatizo la kimataifa, kwa sababu Waislamu wote ulimwenguni wote walishuhudia kwa macho yao ongezeko la umma katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka misikiti tukakaa tukisema bana, msikiti ni mkubwa, lakini umekuwa mdogo mara hii, ndio. Lakini sasa hivi usharudi tena kuwa mkubwa, si Ramadhani, si adhuhuri, si alasiri, si salatul fajr. Hapo kwenye fajri ndio kwenye mtihani wote, hapo kwenye salatul fajri ndio kwenye balaa zote. Unafika msikitini watu watatu ndio wako ndani na aliadhini, na sio kwamba watakuja swala ikishaanza, mutamaliza nyie mwende zenu. Walakini kabla ya kipindi hicho walikuwa wakiijaza nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Ugonjwa huu wa kuziacha ibada na taa na kurudi kwenye maasi na ukafiri, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa yeye akimwomba Allah muepushe na tabia hiyo. Fa idha tarajaa almar'u, pointi ya kuzingatia sasa, atakaporudi nyuma mtu akaacha ibada, yukhsha alayhi su'il khatima, inayechelewa kwake mwisho mbaya. Ikiwa itakuwa ni kawaida yetu kuacha ibada, kuacha taa, tukarudi kwenye maskani za uovu, wallahi kinachotazamwa sio chengine, bali tunatazama mwisho mbaya. Walmaalumu anna al-a'mala bil khawatimi, na jambo la kuzingatia katika umma wa Kiislamu, matendo yote yanatazama mwisho. Ibada hizi zinatazamwa pale utakapokufa, umekufa wapi, sababu gani, umekufa vipi, na matendo yapi umekufa. Mwisho ndio tunatazamwa. Hadith inatokamana na Sahal bin Sa'd radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal inna ar-rajula, hakika ya mtu, la ya'malu amala ahli an-nar, anaweza akaishi duniani na matendo ya watu wa motoni, wa innahu min ahli janna, lakini alhasil ikawa yeye ni mtu wa peponi. Wa ya'malu amala ahli janna, mwisho kabisa pumzi yake siku mbili tatu nne, wiki moja, mwezi mmoja, mwaka mmoja, akabadili silsila ya maisha yake moja kwa moja, akatekeleza matendo ya watu wa peponi. Akatekeleza matendo ya watu wa peponi, naye akawa ni mtu wa peponi. Na mwingine wayamal amali ahli janna, anaweza mwingine akaishi na matendo mema kabisa pumzi yote, Wa innahu min ahli an-nar, lakini kumbe kule kushaandikwa kwamba yeye ni mtu wa motoni. Wa innamal a'malu bil khawatimi. Mtume kamaliza hadithi akasema, hakika matendo yanatazamwa pale mwisho na kusha vipi. Kwa ndugu zangu katika iman, alhur baada alkur, kupungukiwa na uchaji Mungu baada ya kwamba sisi tulikuwa tukimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wanaofanya ibada wamwombe Mwenyezi Mungu wabakie hivyo mpaka mwisho wa pumzi zao, na ama wale ambao kwamba wamepatwa na mtelezo na kuacha ibada, tuwatakie dua kwa Allah warejeshe kwenye barabara iliyokuwa sawa, kwa sababu wema unatazama pale mwisho. Vipi anaondoka duniani mwanadamu kwa matendo gani? Hadithi hii na nyinginezo inatubainishia anna alibrata, ya kwamba jambo la kuzingatiwa, laisat bima yaamaluhu almaru fi hayati, sio kwa yale anayotekeleza mtu kwenye maisha yake ya dunia yake tu, bal bima yukhtamu lahu wa yamutu alayhi, bali kinachozingatiwa ni kile ambacho kwamba anafia juu yake. Fathabitu min Allah, hasa kwenye jambo la thabati na msimamo wa dini na istiqama, ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake. Yeye peke yake Allah ndiye alimthibitisha mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. E Muhammad, lau sisi tusingekupatia msimamo na istiqama kwenye dini na ibada na taa, ukamcha Allah kutoka mwanzo mpaka mwisho, laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, hata wewe ingefikia pahali labda ukaegemea kidogo kwenye matendo ambayo si sawa ya ukafiri. Huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam, naye anaonyeshwa ya kwamba hata yeye thabati yake, msimamo wake unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye akimwomba Mwenyezi Mungu, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe Allah unayezigeuza nyoyo au unayezithibitisha nyoyo ukazibakisha kwenye taa na ibada, thibitisha moyo wangu kwenye taa na ibada. Huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam, na hivi ndio anatakiwa Muislamu awe, amuombe Allah ambakishe kwenye swala, amuombe Allah ambakishe kwenye uchamungu. Wallah, asije akatokea Muislamu akaona ibada yake anayoifanya ni sababu ya kucheka watu wengine, na akaona kwamba hiyo ndio sababu ya yeye kuingia peponi peke yake. Leo nafikia pahali Waislamu wanaonelea kwamba pepo ni yao peke yao, wengine hapana. Kama hujakuwa kwenye lile dhehebu aliyokuwa yeye, wewe bado uko kando, janna hauko. Hebu tumuulize Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia nini Mtume alayhi salatu wassalam? Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillah yuzakki man yasha wala yudhlamuna fatila. Muhammad, umewaona wale watu ambao wanasifia nafsi zao peke yao, wanatakasa nafsi zao peke yao kwa dhehebu lao na miondoko yao, watu hakuna mwingine anaweza pita. Umewaona? Kuashiriwa kila mmoja anachokifanya amtake Allah kabul, Allah nikubalie taa yangu, Allah nikubalie ibada yangu, Allah nibakishe kwenye taa mpaka mwisho pumzi yangu. Wallahi, anaweza kuwa yule muovu na mwana muovu akabadili akawa mwema na akapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuja kusema mtu siku ya Kiyama, malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar, leo tuna shida gani? Macho yetu haya hayaoni tena Wale watu ambao kwamba duniani tukihesabu ni waovu, hatuwaoni kwenda motoni. Wakati huo uwanja umeshaharibika. Sasa unashangaa, mbona fulani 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 wako wapi? Hatuwaoni kwenye grupu za motoni. Hapana, alikuwa na jambo baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, hulijui. Musa alayhi salatu wasalam, nikimalizia, anaelekezwa na Allah, nenda bwana pamoja na utume wako, kuna mja wetu, kuna jamaa wetu tumemfungulia kutoka kwetu ilmu. Kumbe kuna watu wanaweza kuyapata mazuri hata kuwashinda manabii, na anafika anakutana na elimu kweli. Kwa ndugu yangu Muislamu, kile unachokifanya cha kheri, muombe Allah kubakisha kwenye kheri hiyo mpaka mwisho wa pumzi yako. Na yule unahesabu ni mwovu, anamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almuin walmusaddiqu. Arrujuu walintikasu baada alitizam wattaa, kurudi nyuma na kubadilika kwa Muislamu, akaacha ibada akarudi kwenye maasi baada ya kwamba yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele msikitini. Hili ndio jarima ambalo kwamba leo tunalizungumzia. Waislamu daiman wa abad wanatakiwa kumwiga mtume wao Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa kana amaluhu daima, ibada zake mtume zilikuwa za daima, za kila siku, kama anavyotaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, e Muhammad, muabudu Mola wako mpaka kifo kifike. Amri hii iko kwetu, tumwabudu Allah mpaka mauti yatufikie. Jamaa zetu tunaoishi nao, tunaowalea, wamwabudu Allah mpaka mauti yawafikie. Kinyume chake inatakiwa taa na ibada an yakuna daima, iwe ni ibada ya daima, wa in qalla, hata kama itakuwa ni kidogo. Hayo ndio matendo Allah anataka. Yale mengi ya Ramadhani tuliyofanya ikafikia leo yametushinda, tumeacha, basi na hata kidogo tusiache swala, tuishi na sala, tuishi na sala baada ya kuitengeneza akida iliyosalimika. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.